Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, "Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye." Na wale wanafunzi waliposikia, walianguka kifudifudi, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa, akasema, "Inukeni, wala msiogope." Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Amin. Hili ndilo neno la Mungu.
Usitupite Yesu Kristo, udhuru wengine usitupite. Tunakuhitaji Yesu Kristo na nguvu zako. Tunakuhitaji Mungu Baba na nguvu zako. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu na nguvu zako. Kama vile ulivyoshuka siku ya Pentekoste, tunakuhitaji. Tuko mahali hapa tumemimina mioyo yetu, tunahitaji unapogusa wengine, usitupite, kila mmoja kwa namna yako ya pekee. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho Mtakatifu, tunakushukuru sababu wewe ni mwema, rehema zako ni za milele. Asante kwa ajili ya siku hii, asante kwa kutupenda, asante kwa kutupendelea, asante kwa kutupa siku hii kwa huruma na neema yako. Si wema sana, ni wadhaifu na wanyonge tusiofaa mbele zako. Ukatupenda, ukatuita kila mmoja kwa jina lake. Kwa hiyo pokea sifa, heshima na utukufu. Tunajiachilia mikononi mwako saa hizi. Mungu wetu na Baba yetu, tunapohitaji utuguse, tunapohitaji nuru yako ing'ae katika maisha yetu, usitupite Mfalme wa amani. Zungumza na maisha yetu, zungumza na mioyo iliyochoka, zungumza na watu waliochoka, zungumza na wenye mahitaji, zungumza na walio wagonjwa, zungumza na waliokata tamaa kwa njia ya neno lako Yesu Kristo. Nyimbo tulizoziimba, sala tunazozifanya, neno lako ambalo tutalisoma mahali hapa likaendelee kututibu na kutuganga mioyo na miili kwa namna yako ya pekee. Lakini kila tunapotaja jina lako, shetani haachi kujihuzunisha. Tunakwenda kinyume na kila roho za mlipiza kisasi, kila mapando machafu aliyoyaweka mahali hapa. Roho za usingizi tunazikataa na kuzikemea. Roho za kutosikia neno kwa jina la Yesu Kristo tunazikataa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai. Yesu Kristo, kwa njia ya Roho Mtakatifu, shuka ukatuhudumie, ukaseme nasi, ukazungumze nasi kwa njia nyepesi, kwa sauti nyepesi, ili sisi sote tupate kupokea. Jinsi tulivyokuja tusirudi hivyo, tuwe na kitu cha ziada ambacho umependa na kutuandalia siku hii ya leo. Wewe Mungu Baba unayesikia kuomba, sikia maombi yetu. Amini. Neno la Mungu ambalo tumepewa katika asubuhi hii ya leo ni kutoka waraka wa pili wa Petro, waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka 21. Waraka wa pili wa Petro mlango wa kwanza mstari wa 16 mpaka mstari wa 21. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu, tulipowajulisha ninyi nguvu zake Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na sauti hiyo sisi tuliisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu, mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu alinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Amini. Na hili ndilo neno la Bwana. Naomba washirika tukae. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Mtakie mwenzako amani ya Kristo katika ibada hii, aliye kuume na kushoto, mtakie mwenzako amani ya Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yesu Kristo apewe sifa. Kichwa cha kalenda kinachotuongoza katika siku hii ya leo kinasema utukufu wa mwana wa Mungu. Utukufu wa mwana wa Mungu. Katika siku hii ya leo, siku kubwa ya mwisho ya majira ya ufunuo, tunapopewa kichwa hiki cha utukufu wa mwana wa Mungu, kila mmoja anaweza akatafsiri habari ya utukufu kwa namna yake, lakini utukufu ni sifa. Utukufu ni sifa, lakini utukufu ni heshima. Utukufu ni uthamani fulani ambao mtu anao na umaarufu anaopewa mtu kutokana na namna yake, kutokana na jinsi alivyo. Utukufu ni hali ya heshima. Katika somo tulilolisoma tunaona jinsi Petro anavyoelezea habari ya utukufu wa mwana wa Mungu, Yesu Kristo. Yesu Kristo alipokuwa katika huduma na utumishi wake, alipokuwa akitembea, akitenda kazi, akihudumia watu, alikuwa anatenga muda maalum kwa ajili ya kukaa faragha na kuongea na Baba yake Mungu. Kwa hiyo anapotenga muda huu, anachukua watu wachache anaokwenda nao mahali pa utulivu. Mahali pengine ameachukua akaongozana nao, akafika mahali akawaacha, akaendelea kidogo kwa ajili ya faragha anayotaka kufanya yeye na Mungu wake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika waraka huu Petro anatushuhudia habari za safari hii ya Yesu Kristo wakiwa pamoja walipokwenda mlimani, na lengo la Yesu Kristo ni kwenda kukaa faragha na Baba yake. Walipokuwa mahali pale, wakiwa kwenye utulivu, wakiwa kwenye ukimya, Yesu Kristo alipokuwa akizungumza na Baba yake kwa habari ya maombi, maandiko yanatuambia Yesu aligeuka sura. Yesu aligeuka sura, akang'aa, akawa wa tofauti. Wale aliokuwa pamoja nao walianza kushangaa, wakaogopa. Wakina Petro, Yakobo na Yohana wakaanza kushangaa, mbona tuliyekuja naye siye huyu tunayemuona kwa wakati huu? Lakini wakiwa wanashangaa hivyo, sauti ikasikika kutoka katika wingu ikimuelezea huyu Yesu Kristo, ikimtambulisha huyu Yesu Kristo kwao. Sauti hii ilisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Hii ni sauti kutoka katika wingu, ni sauti ya Mungu mwenyewe. Lakini katika lile wingu pia walionekana Musa na Eliya wakiwa pamoja na Yesu Kristo, na hapo ndipo huo utukufu unaonekana. Kwa hiyo wakina Petro wakiwa katika kushangaa Yesu Kristo anapobadilika, hao wakina Musa na Eliya ni watu waliokufa. Sasa wanawashangaa kwamba hawa mbona wamekufa, tunawaona kwa wakati huu. Mungu anapomtambulisha Yesu Kristo kwa wanadamu, kwa watu. Yesu Kristo alizaliwa, akaishi duniani, akafanya kazi, akatenda matendo makuu mengi ya ajabu. Lakini katika wakati huo wote Mungu hakumtambulisha mwanaye. Mungu hakumtambulisha mwanaye, lakini anamtambulisha mwanaye kwa njia hii ya tofauti kabisa, mahali ambapo kuna utulivu, mahali ambapo kuna utukufu, Walioondoka katika maisha wakarudi tena, na sauti hiyo inasikika. Unaposoma katika Injili ya Mathayo unapata habari hizi, Mathayo ile 17, lakini pia unaposoma katika Injili ya Luka unapata habari hizi za Yesu Kristo kung'ara. Katika Injili ya Yohana tunapata habari hizi pia. Yesu Kristo anapobatizwa na Yohana katika mto wa Yordani, malaika alishuka juu yake kama hua, na sauti ikatoka katika wingu tena ikimtambulisha Yesu Kristo kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Yesu Kristo anapobadilika sura, anapong'ara na sauti inapotoka katika wingu ikimtambulisha huyu Yesu Kristo kwa wanadamu, inawezekana kwa wapo wanadamu ambao waliishi bila kumtambua Yesu. Inawezekana wapo wanadamu walioishi bila kuona uthamani wa Yesu. Inawezekana wapo wanadamu walioishi wakaona Yesu ni mtu wa kawaida kawaida tu. Lakini hapa Mungu anamthibitisha mwanaye. Anamthibitisha na kumtambulisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Utambulisho wa sauti ya Mungu kawaida hautokei hivi hivi tu kirahisi rahisi. Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa anataka kuzungumza na Baba yake alitenga muda. Alitenga muda kwa ajili ya kukaa katika utulivu na kuzungumza na Baba yake. Alipokuwa akitenda kazi, alitenga muda kwa ajili ya kuzungumza na Baba yake. Na hapa ndipo tunaona matokeo ya kutenga muda, matokeo ya faragha, matokeo ya utulivu, kukaa mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ndugu yangu, una utambulisho gani katika maisha yako? Watu wanakutambuaje? Watu wanakuonaje? Una utambulisho gani katika jamii? Watu wanasema nini juu yako? Watu wanasema nini juu ya maisha yako? Inawezekana una majina unaitwa, watu wanayokufahamu kwayo. Wakati mwingine sio mazuri, wakati mwingine hayana ushuhuda mzuri, wakati mwingine ni majina mabaya ya kukuchafulia. Lakini tamani kukaa mikononi mwa Mungu upate utambulisho hakika wa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na Yesu Kristo, ukimpata huyu Yesu Kristo, ukakaa naye vizuri, ukamsikiliza, ukasikia sauti yake, utapata utambulisho mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Utapata utambulisho mzuri kwa sababu yeye akiingia mahali anaondoa kila aina ya uchafu. Anaondoa kila majina mabaya ambayo umeitwa. Anaondoa kila aina ya udhaifu ambao umeonekana kwao. Anaondoa kila aina ya uchafu. Wengine wamepewa majina magumu: wazinzi, walevi, wachawi, wasengenyaji, waongo, wafitini. Mahali pengine umeondolewa kabisa katika sura nzuri, umepewa sura ngumu. Shetani amekuvisha sura na watu wanaona hiyo badala ya kuona sura ya Mungu katika maisha yako. Tunaikataa hiyo kwa jina la Yesu. Tamani kukaa mikononi mwa Mungu. Tamani kukaa mikononi mwa Yesu Kristo, ili majina mabaya yoyote ulioitwa kwayo yafutike. Maana Yesu Kristo akiingia mahali kwenye giza, yeye akikaa hapo ndani anafanyika kuwa nuru. Kama umefanywa kuwa giza, akikaa Yesu Kristo ndani, watu wakikuona wanaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakikuona wanaona sura inang'ara kwa sababu umempata Yesu maishani mwako. Na ndivyo neno la Mungu linavyosema katika Injili kwamba katika Ufunuo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Bwana Yesu asifiwe. Tamani utambulisho kutoka kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo anapong'aa katika maisha, Yesu Kristo anapobadilisha sura yako katika maisha yako, hata kama watu wamekukataa, Yesu akiwa ndani watakukubali. Maana wanaona kitu kingine cha tofauti, hawakuoni wewe tena, hawaoni yule aliyekataliwa tena, wanaona mtu mpya katika Yesu Kristo, wanaona mtu mpya katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Utambulisho wa Yesu Kristo katika maisha yetu. Yesu anapoingia ndani, ni hakika giza linatoweka, nuru inakaa. Yesu anapoingia katika maisha yetu, giza linatoweka, nuru inakaa. Kama jinsi vile alivyong'aa katika utukufu ule alipokuwa mlimani, ndivyo hivyo anapoingia ndani anang'ara, unang'ara, giza lote linaondoka, maana yeye ni nuru, tena nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo wote wanaokubali kukaa mikononi mwake wanang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako kama uko katika Yesu unang'ara. Bwana Yesu asifiwe. Maana yeye ni nuru. Maana yeye ni nuru. Akiingia ndani yetu hatutembei tena katika giza. Akikaa katikati yetu hatuendi tena katika giza. Tunaona nuru ya utukufu. Tunaona nuru katika maisha yetu. Tunaona nuru katika mambo yetu yote. Yeye akikaa ndani yetu tutaona nuru, tutaishi katika nuru, tutaishi katika utambulisho wa kutambulika. Kila mmoja atatambulika na kukaa kimya kusikiliza sauti yake. Bwana Yesu asifiwe. Zipo sauti nyingi katika nyakati hizi. Wapo walimu wengi wa uongo wanaofundisha mambo mengi, wanaotoa watu katika uwepo wa Mungu, wanawaelekeza kwamba Yesu yuko huku, huko uliko hakuna Yesu. Yesu yuko huku, huko uliko hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu yuko huku, ondoka huko, hakuna. Walimu wa uongo wamejaa, ni wengi, wanaofundisha watu wakitaka kuonyesha mambo yao, wakitaka kuonyesha miujiza. Na mara nyingi, wakati mwingi, Wakristo tumeondoka katika tumaini la kusikiliza sauti ya Yesu Kristo. Tumaini la kumsikiliza Yesu Kristo anasema nini katika maisha yetu. Tukasikiliza hao manabii wa uongo wanaofundisha mambo yao, wanaofundisha kwamba ukikanyaga mafuta hapa utapona, ukitumia chumvi hii utapona, ukitumia maji haya utapona, ukifanya hivi. Watu wamesikiliza sauti za uongo, na zaidi sana mtu anapokufanyia hayo ukapata neema ya Yesu Kristo ya kupona, basi unajua kwamba huyu ndiye Yesu, huyu ndiye mtu wa kumfuata. Wengi wamekuwa manabii wa uongo wakipotosha watu katika imani zao. Petro anasema ukikaa mikononi mwa Yesu Kristo ukasikiliza sauti yake, utaona mambo mengi mazuri ya ajabu ya kupendeza maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tamani kukaa mikononi mwa Yesu Kristo, acha kusikiliza sauti nyingi, pamoja na kwamba sauti ya Yesu Kristo ni ya upole, inayoita kwa upole, kwa upendo kabisa, kwa huruma kabisa, kwamba njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, mimi nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, mjifunze kwangu. Sauti ya Yesu ni ya upole katika maisha yetu. Tunapokaa kimya na kusikia hiyo, tutafanikiwa. Tutabarikiwa mjini, tutabarikiwa mashambani, tutabarikiwa katika kazi zetu, Tutabarikiwa katika familia zetu, tutabarikiwa kila tutakachokifanya, nuru yake itang'aa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusikilize sauti ya Yesu Kristo, hiyo inayoita kwa upole. Tuache kusikia sauti nyingi zitakazotupoteza, zitakazotuondoa katika tumaini letu. Tubaki katika msingi wa kumtazama Yesu Kristo, kama Petro anavyoshuhudia kwamba sisi tumeshuhudia, tumeona kwa macho yetu Yesu Kristo aking'aa katika huo utukufu. Tumeona. Msisikie hadithi za uongo uongo, msisikilize mafundisho ya walimu wa uongo watakaowatoa katika imani. Mungu atusaidie. Unasikiliza sauti gani katika maisha yako? Ni sauti ipi unaisikia katika maisha yako? Tusikilize sauti ya mwana wa Mungu Yesu Kristo, huyu ambaye baba yake alimtambulisha akisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Tusikilize sauti hiyo, na tutakaposikiliza sauti hiyo tutaona utukufu wa Mungu, tutaona neema ya Mungu, tutaona huruma ya Mungu, tutaona uponyaji katika maisha yetu kama tutasikiliza sauti ya mwana wa Mungu Yesu Kristo. Tutaona kufanikiwa kama tutakaa katika madhabahu yenye utukufu wa Mungu. Tutaona kufanikiwa kwa watoto wetu, kwa familia zetu, kwa wake zetu, kwa waume zetu, katika kazi zetu, katika mashamba yetu, katika biashara zetu. Tutafanikiwa pale ambapo tutasikiliza sauti ya mwana wa Mungu Yesu Kristo inapotuita. Mungu atubariki sana katika neno hili. Mungu atusaidie kuishi kusikiliza sauti yake. Tusisikilize sauti nyingi, tusisikilize mafundisho mengi ambayo yatatutoa katika utulivu. Tukae katika utulivu, tuone neema ya Mungu. Na pale ambapo tutakaa ukimya kwenye utulivu, kwenye amani, Yesu Kristo akishuka hapo anabadilisha mambo yote kuwa mema. Mafanikio na baraka tutayapata pale ambapo tutakaa utulivu kwa Yesu Kristo. Mungu atubariki sasa na hata milele. Amini.